Jamani dadangu. Umefanya nini? Yaani mbona haya mambo haya yote yanipate mimi?
Lo, pole kipenzi changu Diana Rose. Maisha bila wewe yataonekana magumu. Na je, unaendeleaje?
Wenye ngao. Eh? Ondoka na uende. Sitaki kukuona hapa.
Kaka, mwache, amekuja kunitakia heri njema.
Shut up. Heri njema? Heri njema, heri njema kitu gani? Hebu funga ile bakuli lako.
Usiende, kama ni kufa tufe sote.
Ati nini? Ati usiende kama kufa mfa yote. Hivi una kichaa wewe? Una kichaa na kuuliza? Wewe. Ukanyage kubwa kubwa, sitaki kukuona hapa. La sivyo utaona cha mtema kuni sasa hivi. Na uende.
Mwenzangu. Niambie za hapa kijijini.
Hapa ni shida chungu nzima, maafa ya mara kwa mara, maradhi chungu nzima. Hata hivyo, tunashukuru Maulana ametulinda kwa hayo yote.
Maafa tena haya wapi?
Hala, kwani babake Saida hakuwajulisha?
Haka.
Poleni basi, labda alisahau, mashida zilimzoga. Ila mzee Tumbo Ng'ombe
Tumbo Ng'ombe tena
aliaga majuma mawili yaliyopita.
Maskini. Chamuno ilikuwa ni nini?
Mara kichwa, mara tumbo, mara coronavirus. Huyo mzee akafa.
Na awe pole. Mbona kuko kimya? Mrembo wangu kwani ameenda wapi?
Mrembo yupi huyo?
Mrembo yupi tena? Kwani kuna mwingine isipokuwa Saida?
Saida huyo alienda kusomea kwa shangazie.
Naona. Hapa nimejua kweli mna ubaguzi. Ni mara ngapi mimi nimemtaka Saida aje mjini, aje asome huko ili akae na sisi, na mkakataa katakata.
Mwenzangu, lawama si mzigo. Mimi sihusiki kamwe. Anayehusika ni babake. Mimi langu ni kufata upepo kama bendera. Kwani sisi wanawake tunalipi?
Na hapo umesema kweli. Maana letu sisi ni kufuata nyayo tu kama chama cha siasa.
Ndo hapo.
Ni furaha iliyoje kukutana nawe binti Saida. Yaani mtima wangu umesimama wima ukiwa unabubujika na machozi ya furaha, nikijua jawabu la moyo wangu leo limepata jibu.
Naomba jibu tu kutoka kwako. Kati ya vitu viwili hivi, gani lifuate kwanza? Masomo ama mapenzi?
Kulingana na mimi ningesema vyote vyote ni sawa tu.
Jibu lako wala haliridhishi kauli.
Anyway, mimi najua wewe unaweza kukosa kunielewa, lakini Mimi niko na nia njema kwako.
Nitajuaje kweli wanipenda?
Kwa hilo mimi naomba lisikutie kiwewe kabisa, maana ajenda zangu zote kwako nitazitimiza.
Sasa nifanyeje? Nimkubali ama nikatae? Ama ana nia njema kwangu nimkubali, kumbe hana nia njema. Sasa nifanyeje?
Saida. Saida.
Naam.
Mbona kimya?
Hapana, haitawezekana. Nisamehe, lakini haitawezekana.
Basi pole. Pole mami. Naomba unisamehe mimi, pengine mimi ndo nimekukosea. Ila si makosa yangu, ni mtima tu wangu umekupenda tu. Tafadhali nakuomba unisamehe. Nisamehe.
Najua nafsi yako iko kwangu imesimama, lakini nahitaji muda ili nifanye uamuzi. Tafadhali nielewe mpenzi.
Diana.
Be.
Mbona nikikwambia hunisikii lakini? Ama unataka kunimaliza na ugonjwa wa moyo sio?
Hapana kaka.
Hapana nini? Hapana nini? Nimekueleza nini mimi kuhusu yule nyang'au?
Sivyo kaka. Nielewe.
Nielewe huo upuzi. Ha? Nasema na sitarudia. La sivyo nikuregeshe kwa shangazi.
Kaka, uamuzi ni wako. Mimi niko tayari kwa lolote.
Hebu nyamaza. Ha? Umepata wapi ujasiri wa kuongea hivyo mbele yangu? Basi, nitatumia uwezo wangu wote kuhakikisha huyo unayemuita mpenzi wako hutamuona tena wewe machoni mwako.
Ah, kaka, utakuwa unanionea. Kwani mapenzi humea mahali popote pale.
Hebu acha upuzi. Ukitubutu utakiona cha mtema kuni.
Niambie. Niambie, kuna shujaa ambaye anaweza kupiga ngumi mkuki?
Saidi.
Naam.
Unaonaje usalama wa hichi kijiji chetu?
Usalama wa hii nchi haki umekuwa changamoto kwetu.
Ukosefu wa usalama mimi naona umekuwa donda ndugu sana katika eneo hili. Yaani usalama kiufupi umekuwa adimu sana.
Sasa inawapasa jeshi la polisi litafute mbinu mwafaka la kukabiliana na hao wahalifu. La sivyo haki tutajipata matatani.
Haswa sasa serikali inafaa ipatie walinda usalama wetu mafunzo maalum ili waweze kung'amua hizi mbinu wanazotumia hawa wahalifu, ndio waweze kukabiliana nao.
Itabidi askari wetu wajifunge kibwebwe ili waweze kuwashinda hawa wahalifu.
Kila mara tunasikia kwa vyombo vya dola, mara mahali fulani kumevamiwa, maafa yametokea. Tunabakia tu na kumbukumbu za maafa na majanga. Yaani tikisa na maana usalama tu kwa hafifu.
Inatupasa tujikakamue kuwapelekea habari sahihi walinda usalama wetu iwapo tutashuku majangili ndani ya jamii.